Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, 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 naam. Ebana, hali kweli imezidi kuwa mbaya katika suala la music kwa upande wa Harmonize. Ebana, kilichotokea ni baada ya vuguvugu ile kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kuhusiana na masuala yake ya madai ya kifedha ambazo anadai kampuni ya Wasafi na kampuni ya music. Sasa kilichotokea baada ya mvutano wa hapa na pale kuhusiana na madai, leo hii nako tena bwana, kuna wasanii ambapo walikuwa ni Konde Gang, hao walikuwa ni hapo awali mwanzoni, ambapo tunamzungumzia msanii Angela, tunamzungumzia msanii Chili na Kidi ambaye walifukuzwa na Konde Gang hapo awali. Sasa kilichotokea bwana, inaonekana kumbe hao wasanii bado mpaka leo hii nao pia stahiki zao bado hawajapewa ama walikuwa hawajalipwa stahiki zao wanazotakiwa kulipwa, kwa sababu mikataba yao ilivunjwa na Konde Gang lenyewe, kwamba mikataba yao ilivunjwa, wao hawakuvunja mikataba, na masharti yao ni kwamba mkataba wao ukivunjwa wanatakiwa wapewe platform zao na walipwe hela. Umeona? Sasa kilichotokea ni kwamba hawa jamaa bwana kina Killy na Chidi na Angela hawajalipwa stahiki zao na wao. Sasa kilichotokea ni kwamba vuguvugu hili baada ya kuanza, na wao wamejitokeza na kuzungumza na kusema kuwa wao wako kwenye hatua nao za mwisho za kufungua jarada, za kumfungulia kesi msanii Harmonize ambaye alikuwa ndo mmiliki wa Konde Gang, ambapo kwenye Konde Gang sasa hivi amebakia Ibra peke yake. Sasa kilichotokea ndio hicho kwamba hawa kina Kill, Chili na Angela wameamua nao kufungua kesi ya madai, wakidai stahiki zao kutoka kwa Harmonize, fedha zao na platform zao. Umeona? Sasa hapa ngoma imekuwa ni ngoma nzito, maanake Harmonize amekuwa yeye akijaribu kumbana Wasafi na music. Sasa huku nyuma nako na yeye ameanza kushikwa mashati, kuvutwa. Hii ni hali mbaya sana, itakuwa ni kwa Harmonize, inabidi ajipange vizuri hapa kiukweli, kwa sababu hii ni sio hatua nzuri sana kwake ama katika masuala la muziki wake. Pengine labda ameamua kuwadai Wasafi, pengine labda hiyo swala ndo anataka aje kulipa huku, hatuwezi kujua, ama kuna shida gani ambayo inaendelea hapa kati, hatuwezi kujua kitu gani kimetokea mpaka asiwalipe hawa kina Kill, Chidi na Angela, ama hatujajua ni kitu gani kinaendelea hapa kati, au labda kina Kill na Chidi na Angela wamepata nguvu kutoka na Diamond kuanza kuzungumza masuala ya stahiki zao kwamba na wao hawajalipwa. Pengine labda ni hicho, au pengine ni kitu gani kinaendelea, lakini tutafahamu zaidi. Ila wamefunguka Chili especially, na wamefunguka na kusema kwamba tayari wako kwenye hatua za mwisho za masuala ya kisheria kwa ajili ya kufungua kesi mahakamani. Kwa hiyo muda wowote ule Harmonize anaweza kupandishwa kizimbani kwa ajili ya kujibu mashtaka yao ya kulipwa fedha zao ambao hawajalipwa baada ya kuachishwa mkataba na kuondolewa katika kundi la Konde Gang. Mimi na wewe yetu ni macho, wacha tuone kitu gani kitaendelea na sakata hili linaweza kuishia wapi.